Mimi naitwa Profesa Mohamed Janabi, ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete na vile vile daktari bingwa wa magonjwa ya moyo. Sasa hapa leo tulikuwa na watu wa Global Education Link kwa ajili ya mkutano na taasisi yetu ya wafanyakazi wote, madaktari, wauguzi, technicians, bioengineers, na hasa ni kujaribu, tunachojaribu ni kuweza kutafuta link sisi kama taasisi na vyuo vya nje ili kuweza kupeleka watu kwa kozi za muda mfupi ambao taasisi itaweza kuchangia katika malipo ya hayo sisi wenyewe kama taasisi. Kama unavyofahamu, kufanya operation ya moyo sio daktari tu. Unahitaji kuwa na wauguzi wazuri wa ICU, unatakiwa kuwa na wauguzi wazuri baada ya ICU, unatakiwa kuwa na technicians wazuri ambao wataweza kukusaidia kwenye vifaa. Unatakiwa kuwa na bioengineer mzuri ambaye atahakikisha kitanda au mashine zile tunazozitumia. Kwa hiyo ni kazi zetu sisi ni timu. Mimi kuwa daktari mzuri haisaidii peke yake. Unatakiwa kuwa. Kwa hiyo kubwa ilikuwa ni kusensitize wafanyakazi wetu wajue nini kilipo, alafu sasa wakurugenzi husika katika kila section watapanga, kwa sababu sasa hivi ni mwisho wa mwaka, tunapanga planning yetu ya training kwa mwaka wa fedha huu unaoanza mwezi wa Julai. Kwa hilo ndio lilikuwa dhumuni kubwa, na nafikiri watu wamefunguka macho kwamba nini kipo na ni kozi ambazo ukizisikiliza vizuri, kumbe nyingi ya hizo kozi hizi fupi fupi sisi kama taasisi tunaweza kulipia wafanyakazi wakaenda kupata hizo kozi na wakirudi kufundisha wenzao. So it's a train forward mode, train of the trainers. Wachache tutakaweza kuwapeleka watarudi, na hii yote ukiichukulia jumla sasa ndo pale itakapopunguza vifo kwa operation tunazofanya na kumanage wagonjwa in general. Kwa hiyo hilo ndo lilikuwa dhumuni kubwa.
Naitwa Dr. Edwin Lugazia, ni consultant cardiac anesthesiologist na pia ni mkuu wa idara ya anesthesia, anesthesiology MUHAS.
Yeah, so I'm trying to go to Mombasa one. If you can do something. Yeah, just it. But the rest I don't take care.
Hii ni Muhimbili University of Health and Allied Sciences.
Yeah, if introduce you to Faith, you know my
Yeah, kikazi nafanya pande zote mbili, MUHAS na JKCI na Muhimbili National Hospital. Na majukumu yangu ni uongozi, kufundisha, research na kutibu wagonjwa. Na kwa sasa hizi nimejikita sana kwenye kutoa dawa za usingizi kwa wagonjwa ambao wanafanyia upasuaji wa moyo na wale ambao wanakuwa ICU baada ya upasuaji au wale ambao wanahitaji uangalizi zaidi kwenye ICU. Na ukiangalia swala la anesthesia na critical care katika nchi hii, hii ni kada ambayo kidogo tuko nyuma kidogo ukilinganisha na wenzetu au ukilinganisha kada nyingine za huduma ya afya katika Tanzania. Anesthesia kwa ujumla kwa Tanzania, ma specialist waliopo ni kama 25 kwa population ya watu milioni 40 au mpaka 50, wakati wenzetu unaweza kukuta hospitali moja ina specialist wa anesthesia kama 100, 200 mpaka 300 depending na activity wanazozifanya. Kwa sisi kuwa na watu 25 kwa nchi nzima kuna gap kubwa sana. Na kati hao ukija kufuatia tena ambao wamefanya super specialization ni wachache. Kama cardiac anesthesia nafikiri tuko watatu ambao wamefanya super specialization katika anesthesia. Ukija kwenye pediatric anesthesia nafikiri yuko mmoja, neuro anesthesia yuko mmoja na wengine wamekuwa retired. Kunaweza kukuta kwamba kwenye akina mama hatuna mtu anafanya specialization kwenye akina mama. Watoto tunahitaji wengine. Watu wazima wazee hakuna waliofanya super specialization kwenye hiyo. Kwa hiyo ni kwamba demand bado iko kubwa, watu hawapo na wanahitaji kusomeshwa haraka sana. Hata ukija upande wa moyo, watu wawili hatutoshi kwa nchi nzima, tunatakiwa zaidi. Ukija kwenye ICU unahitaji wengi. Ukija kwenye pain management tunahitaji watu wa kufanya specialization. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba field hii iko grossly understaffed. Kwa nini kifanyike? Ni kuongeza labda kudahili watu ambao wanastahili kufanya hizi super specialization na vile vile kujenga msingi zaidi wa kupata watu ambao wataweza kuspecialize kwenye hii kada ya anesthesia au anesthesiology. Kwa madaktari wengi waweze kufanya super specialty, wafanye specialty kwenye anesthesiology, na from there tunaweza kupata super specialty. Na vile vile tunajitahidi kutrain manesi anesthetist ambao watasaidia kwenye kutoa hii huduma. Maana ukisema utapata wa specialist wa kutosha nchi nzima kwa saizi ni vigumu. Kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Na wadau wengine tunajitahidi kuanzisha hizi kozi za nurse anesthesia, nurse anesthetist kwenye degree level. Nafikiri soon Watanzania wataambiwa, wale ambao watakuwa na qualification, kozi hizi zikianza wataanza kuattend hapa chuoni na kwenye vyuo vingine tofauti, kusudi tuweze ku bridge gap iliyopo. Yeah, kwa labda kupitia kwa wadau wa elimu kama Global vile vile, nafikiri it's high time na nyinyi mwanze kuzitangaza hizi kozi, watu wajue kwamba zipo na waweze kujoin na kwenda kusoma kusudi tuweze kuwapatia Watanzania kile wanachokistahili kupata. Yeah.
Yaani ukimaliza darasa saba unaenda sekondari, una form 6, unakaa kijijini na una report, unakuja na barua ya mwenyekiti. Halafu unaenda national service, unakuja university, unaenda up country a minimum of 3 years. Hiyo yote alikuwa na, at the end of the day unahakikisha mtu atakaye kuja kutoka hapa ni yule atakayefia nchi. And that's why mwisho wa siku kulikuwa kuna brain waste na brain drain nyingi sana. So a question to you guys. Kwa sababu sasa hivi huko nyuma kuna watu hapa vyeti vilileta shida. How do we gonna make sure kwamba hawa watu wetu tutakaowapeleka asije akarudi akaonekana baadaye akuwa na cheti cha form 4 chenye shida? Je, mtawasiliana vipi na watu wa kule kule vinakotoka vyeti kwamba tunapeleka watu ambao hatutakuwa tumewaharibia career yao? That's one. Second, tujiulize Japani kwa nini wako walivyo pale. Kuna mtu niliwahi kwenda Japani na mkubwa wa institute hii hapa. Sisemi kitu cha kuokoteza. Kwa magonjwa mengi na vitu vingi tunavyoviona duniani sio kwa sababu watu walisomeshwa kundi kubwa hapa. Ukisha empower huku chini watu wakapata knowledge, kuna magonjwa automatically, yani hata bila, yani ataondoka tu yenyewe hapa. Kuna magonjwa tukiyataja hapa utashangaa yataondoka. Kwa hiyo nikichotaka kingine ni kwamba the message kwamba hawa watu nao wapeleka mkuu wasije baadaye wakaja hukuwa na cheti, wewe umepoteza muda wako bure, itakuwa hatari sana. Cha pili, hawa watu isije wakarudi hapa tukapata brain waste na brain drain kubwa sana. Hiyo tulichungu, kwa sababu mwisho wa siku inawezekana tunafanya hivi, watu wakifika wanakuwa na high tech, wakifika hapa wote watakwenda Southern Africa na hotel. Hilo limeonekana na nchi nyingi, na ndio maana wenzetu wanafanya vile makusudi.
Naomba ni respond kwa kitu ambacho ni worry yake. Number one, hakuna Mtanzania anayekwenda nje kupitia Global Education Link without a no objection certificate from TCU. TCU ni Tanzanian Commission for University. Ninapeleka admission na qualification. Wao jukumu lao ni kuhakiki matokeo O level na A level, ama kama ni diploma na degree, then ni kuhakiki is that university we are sending students are recognized and accredited by accreditation board ya huko, lakini not only that, accreditation with the AIU, Association of International University.
Safi kabisa.
Swala la udaktari sio tu accreditation. Swala la udaktari ni chuo chako kuwa accredited na recognized na WHO, ambayo ndiyo bodi ya mwisho ya kututhamini madaktari. Wanafunzi sasa hivi wakitoka nje kwenda South Africa, South Africa haulizii accreditation board. South Africa anaangalia is your name registered at WHO. Those are the things I'm consider. Kwa hiyo la kwanza hilo, don't worry. La pili ni wa Nigeria. Msipate shida, tunawataja tu na Wagana, lakini nao na Wakongo is a problem. Wanafunzi wanaotoka Global, ninachokiconsider sio neno shule tu na facility, malezi yao, punctuality zao darasani, efficiency zao katika darasa. Kwa mfano kama ni anahudhuria, unaweza ukatolewa hapa na mkuu wa kitengo akalipa fedha. Are you attending in that class? Usipo attend, sio namwambia huattend. System ya Global ninampa mkuu wa kitengo portal ambayo ina username na password yako. Ukiingia darasani in next 5 minutes, portal imekwisha post you are in the class. Ukitoka post ina Jamani, si lengo ni uzalendo? Si mmemsikia alichokiongea? Tusiongelee watoto, hata nyinyi mnaweza mkaenda chuo, dokta akitegemea a very good result and you are not attending to class. Can I take that? Sahau, you'll never sit that exam. Na within a week ripoti itakuja katika institute hii kwamba huyu haingii. Tusihangaike sana kumsubiri.
Kwa sababu hata kuja na kitu. Tunachokifanya ni kukudeport. It's very simple. So don't worry for that.
Na kwa nini leo tuko Muhimbili? Tuko Muhimbili baada ya Institute ya Jakaya Kikwete ya Cardiac ambao wana deal na masuala ya moyo kwa aina zote. Kama mnavyoweza kuona tu kwamba Tanzania, hii institute ni institute ambayo haijaanza muda mrefu sana, na sasa imeanza kupokea idadi kubwa sana ya wagonjwa wa aina tofauti tofauti, na sio tu kwa maana ya kutoka Tanzania, lakini ni kutoka hata Afrika Mashariki na Kati. Na kitendo ambacho kinaendelea kufanyika, demand pia inaonekana kwa statistics zilizotoka hapa hospitali katika kipindi cha Clouds FM kilionyesha kampeni ya upasuaji ama ya kuwasaidia watoto wenye magonjwa ya moyo wako 512 na 100 ndio Clouds walikuwa wakijaribu kuangalia jinsi gani ya ku raise fund. Lakini all in all, tatizo langu mimi kama ninaye deal na wanafunzi wanaosoma vyuo vikuu ni kujaribu kuangalia demand. Institute hii tayari imekwisha onyesha njia ya moja kwa moja kwamba wale wanafunzi ama wale wagonjwa waliokuwa wanapelekwa India kwa ajili katika tatizo la moyo, sasa Institute ya Jakaya Kikwete Cardiac imekuwa ni solution. Na kuwa kwao solution ili iwe ni sustain, ni lazima kuwa kuna rasilimali watu. Rasilimali watu hawa sio tu kwenye upasuaji. Kuna swala la watu wa technician katika upande wa cardiovascular, kuna swala la watu wa lab, kuna swala la mafamasia katika upande wa cardiovascular, lakini kuna swala la cardioperfusion, kuna swala la wataalamu wa ECG machines na vifaa vingine ambavyo vinatumika. Lakini not only that, kuna care ambayo ICU. Mwisho wa siku hata kama mgonjwa atakapofanyiwa operation, the problem is not that operation. Operation inaweza ikawa successfully, lakini je, nani nurse atakayemtoa pale ama daktari yupi atakayemtoa pale na kumweka under care? Na je, katika care ile, mwisho wa siku what will be the solution? Yule mtu anaweza akapona kwa kiasi gani? Vipi watu wa vifaa, watu technician, je, tatizo likijitokeza, what exactly ina happen? Sasa hizi zote ni department zinazohitaji vijana, zinazohitaji madaktari, na lengo la nchi ni Tanzania yenye viwanda. Sasa Institute of Cardiac ya Jakaya Kikwete inaweza ikawa ni sehemu moja kubwa na yenye kuvutia ndani ya Eastern Central Africa, na mbele ya safari hata ikawa tegemeo kwa Afrika nzima ama hata mataifa mengine kuja kwetu, na sisi tuwe tuna kivutio kimojawapo katika upande wa udaktari bingwa wa kitu fulani ya operation na treatment mbalimbali zinazotoka katika institute hii. Kwa Global Education Link walikuwa wameniita, waliniambia wanahitaji vijana waende kusoma, lakini either ni madaktari wao ama kuna baadhi ya vijana pia wa university wapo wenye interest ya hii kozi, lakini taasisi ilitaka kufahamu, je, Global Education Link kwa link ya university nilizonazo India, ninaweza nika offer program za aina gani kwa modality ipi, ili tuweze kushirikiana kwa pamoja na kuona je, tutumie fursa ipi ili wanafunzi wa Kitanzania waende wakasome, lakini hapa pia madaktari wenyewe wanapohitaji kozi za wiki 2, mwezi, miezi 3, miezi 6, mwaka, miaka, based on this institute ama kwa kozi ambao wanaisoma, ili kesho na kesho kutwa kama kituo hiki kitaendelea kuwa kikubwa, kama institute hii itaendelea kujenga branch, kama institute hii itakuwa ni tegemeo kubwa katika taifa hili kwenye department ya neno moyo, basi iendane na vijana pia ambao ni wengi wenye knowledge hii, ili basi lengo jema lililoanzisha Institute ya Jakaya Kikwete lisije likakwama hapa mbeleni eti kwa sababu tuna uhaba wa madaktari. Na kesho na kesho kutwa as a plan ya institute yenyewe, Afrika nzima iwe ni tegemeo lao kwamba Tanzania tuna kitu, kama ambavyo Wahindi ambavyo wametumia hospitali kuwa ni tegemeo na wakafanya medical tourism na wanapata a lot of fund based ya watu kwenda kutibiwa kwao. Why not Tanzania? And why not kuanzia Institute of Jakaya Cardiac? Kwa hiyo mimi ninachokifikiria ni kwamba nimejaribu kuwaeleza, wameona fursa, wamenihoji maswali mengi ambao ni professional.
Wamenihoji vitu ambavyo ndio demand ya nchi na wameongea exactly wanahitaji vitu gani hasa, ndilo ambalo tatizo. Nitoe wito tu kwa wanafunzi wa Tanzania, hasa nyinyi mliomaliza kidato cha sita ama wanafunzi waliomaliza kidato cha nne, kwa sababu kuna baadhi ya kozi kama za technician hazihitaji mwanafunzi mpaka awe chuo kikuu. Hizi ni kozi za miaka 2, kuna program za mwaka mmoja, kuna program za miaka 3. Kwa mimi nadhani wanafunzi ambao mnamaliza udaktari mnahitaji kuspecialize kwenye upande wa cardiovascular program au cardiology kwa ujumla, njooni Global Education Link. Tayari demand tumekusha ziona, njooni kwa ajili ya kuisaidia nchi yetu iweze kufikia kule ambako tunakofikiria.